Asante sana. Archbishop and the entire House of Clergy, waumini wote, viongozi wenzangu. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwĩai mũseo na mavinda onthe. Ĩ, ona ithuĩ no twĩsĩ ũu. I'll be brief kwa sababu niko na shukurani kwamba ibada ya leo ilikuwa ya makanisa yote ya sehemu hii. I really want to congratulate the organizers and you particularly the bishop of here, Archbishop Muriu, kwa kuweza kuunganisha wote hapa kwa siku ya leo. Nataka kusema pia wakati bishop ambaye alitupatia neno la Mungu, nilishindwa kwani tulikuwa pamoja na yeye. Kwa sababu chama changu cha DP, msimamo wetu ni umoja na haki. Umoja na haki. Na hapa ni umoja. Bishop akatuambia mambo ya haki na akapeana mfano. Alitoa mfano na Riggy G amezungumzia hayo. Alitoa mfano ya mzee bwana ambaye anataka kuuza shamba na hataki kuuzisha bibi ama watoto. Sijui Bishop kama ulijua. Unajua wakati ulisema hayo niliangalia nikashindwa, hapa ni vizuri niko kwa kanisa hakuna picha ya William Ruto. Kwa sababu nilikuwa naona unazungumzia mambo ya William Ruto. Eh? Ulisema bwana ambaye hataki, na hiyo ni kukataza wengine haki. Ati anataka kuuza na hataki kuhusisha watoto ama hata bibi. Na ndipo hapo tumefika sasa. Kwa sababu sijui tumeona hata Wakenya wametoa maoni. Safaricom, tumeambiwa na Munyoro hapa, it has been sold at a throwaway price. Kenya Pipeline ilikosa wanunuzi. Hata wale ambao wamenunua hapa Kenya tunajua walilazimishwa. Kenya Commercial Bank, NSSF, PSSF, Kenya Reinsurance, hao wote walilazimishwa. Kwa hivyo mule mfano ulipeana, nilisikiza nikaona ala, unamulika wewe kwani, nikasema lakini bishop hawezi kuwa anamulika Kipchirchir Ruto. Lakini ni mambo ya haki. Sheria ile imepitishwa juzi inaitwa National Infrastructure Fund Act. Na William Ruto amehakikisha imepitishwa at what you call breakneck speed. Haraka kabisa, mwendo wa kasi. Amesema katika ile sheria, ile board ambayo inatengenezwa pale ndio itakuwa iki-identify and commercially viable projects to invest in. Na akasema the first pesa ya kuingia pale ya kwanza ni ile imetoka kwa ya Safaricom na Kenya Pipeline. Sasa watachukua waende wakatafute a commercially viable project. Surely, we know Safaricom to be the most profitable company in East and Central Africa. Hii ingine ambayo wataenda kutafuta commercially viable kushinda Safaricom ni gani? Hiyo ni haki ile ambayo Bishop ulisema. Lakini kwa sababu sitaki kuzungumza mengi kuhusu huyo, kwa sababu Riggy G ametuelezea sasa ameingia kwa kila sector of our economy. But much closer home here, labda watu hapa hawajui, yapata miaka 5 hivi nikiwa speaker, nilikuwa nimeingia hapo kitambo, watu wanaitwa Kandara Residents Association wakaleta petition wakilalamikia mambo ya historical injustice kuhusu shamba ambalo Del Monte ilikuwa inamiliki, na watu wa National Land Commission wakaidhinisha survey ifanywe mwaka wa 2019. Kamati ya bunge ile ilikuwa inaongozwa na Mama Rachel Nyamai wakazunguka wakapokea maoni ya watu, mwishowe wakasema ekari 7400 ambayo Del Monte walikuwa wamechukua haikuwa yao, na ikasemekana hiyo shamba 7400 ipatiwe residents wa Kandara, Kandara Residents Association na wengine wa Kiambu in the ratio of 70 to 30. What has happened today? Badala ya hiyo uamuzi wa bunge kuchukuliwa, Kasongo na waziri mmoja hapo na vijana wengine pale kwa wizara ya ardhi wamenyakua hiyo shamba, ndio wananyakua polepole, ili hali wazee wengine hata wamekufa, walikuwa squatters, hata vizazi wao they cannot get even an acre to inherit. Ndio hiyo mambo, wakati Bishop uliongea mambo ya haki, I remembered that yes, this is something that I presided over. Na uamuzi ukatolewa, bunge likatoa uamuzi, ukapatianwa kwa National Land Commission, ukapatianwa kwa wizara, but those people are still suffering to date. Yet Ruto na waziri wake wanaendelea kuuza hilo shamba kwa Wahindi na wengine ambao hao nasikia wanapewa passport za Kenya za badia kutoka Sudan na kwingineko, ati wanakuja kuinvest hapo. Nauliza kweli, unajua hata kama kuna kitu chochote ambacho ukiwa rais unatakiwa kukumbuka kila siku, kimoja tu, wimbo wa taifa, the first stanza, O God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in what? And plenty be found within our borders. Bishop, your sermon was most fitting and I really appreciate. Nimeridhika sana, nimetoka kama nimekuwa nourished. Thank you very much.